Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 70, lesson 70. Na katika lesson 70 tutaangalia mwendelezo wa masomo ya passive voice, na hapa tumefika katika kipengele cha future continuous au future progressive tense. Future continuous au future progressive tense ambayo ni wakati ujao hali endelevu au wakati ujao hali inayoendelea. Future continuous or future progressive tense. Na katika kipengele hiki tutaangalia namna ya kutengeneza sentence katika kauli ya kutenda, yani active voice, lakini pia tutaangalia namna gani sentensi hiyo inatoka katika kauli ya kutenda kwenda katika kauli ya kutendwa ambayo ni passive voice.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza ambao una sentensi hizo mbili ambazo ziko katika kauli ya kutenda na kutendwa. Example 1. At 11 p.m. we will be building the second classroom. At 11 p.m. we will be building the second classroom, ambayo inamaanisha saa 5 usiku tutakuwa tunajenga chumba cha pili cha darasa. Classroom ni chumba cha darasa. Kwa hiyo second classroom ni chumba cha pili cha darasa. Lakini pia unaweza kusema darasa la pili, lakini ikiwa haimaanishi ile ngazi ya kimasomo bali jengo lingine la darasa au chumba kingine cha darasa. Kwa chumba cha pili cha darasa, second classroom. Lakini tuangalie muundo wa sentensi sasa inapokuja katika future continuous. Kwa upande wa sentensi iliyo katika kauli ya kutenda, katika future continuous au future progressive tense kunakuwa na kiwakilishi, jina au majina, kunakuwa na neno will au shall, lakini shall inakuwa kwenye we na I, lakini pia kwenye we na I pia inaweza kutumia will kama viwakilishi vingine vyote na majina mengine yote yanavyotumia will. Alafu pia kunakuwa kuna be, kisha kunakuwa kuna kitendo ambacho kinaongezewa ing. Kwa mfano hapa kitendo build kimekuwa building, build, building. Kwa hiyo ni kiwakilishi, jina au majina, will, unajumlisha be, unaongeza kitendo ambacho kinaongezewa ing, we will be building. Twende katika sentensi ambayo iko katika kauli ya kutendwa ambayo ni kama hii hapa. At 11 p.m. the second classroom will be being built by us. At 11 p.m. the second classroom will be being built by us, ambayo inamaanisha saa 5 usiku chumba cha pili cha darasa kitakuwa kinajengwa na sisi. Saa 5 usiku chumba cha pili cha darasa kitakuwa kinajengwa na sisi. Kwa hiyo muundo wa sentensi sasa katika future continuous kwa upande wa passive voice, unachukua jina au majina au kiwakilishi, unaongeza neno will, unaongeza neno be, unaongeza neno being, kisha unaongeza kitendo ambacho kiko katika past participle. Hiki kitendo built kinatokana na kitendo build ambayo haina ing. Build, build katika past participle built. At 11 p.m. the second classroom will be being built by us. Saa 5 usiku chumba cha pili cha darasa kitakuwa kinajengwa na sisi. Tuende katika mfano wa pili, tuangalie namna pia ya kutengeneza sentence tofauti na hiyo ya kwanza kwa upande wa passive voice katika future continuous au future progressive. Example 2. A contract will be being signed before the landlord, kwenye mabano landlady, nitafafanua, brings the keys. A contract will be being signed before the landlord or the landlady brings the keys. Inamaanisha mkataba utakuwa unasainiwa kabla ya mwenye nyumba kuleta funguo au kabla mwenye nyumba hajaleta funguo. Na hii mwenye nyumba inamaanisha Mpangishaji, yani yule anayemiliki nyumba ambayo watu wanaenda kupanga hapo. Tuanze sasa taratibu, hatua kwa hatua, tuangalie mfano vizuri. A contract will be being signed inamaanisha mkataba utakuwa unasainiwa. A contract will be being signed before the landlord brings the keys. Before the landlord brings the keys, tuache kwanza hii landlady. Before the landlord brings the keys inamaanisha kabla mwenye nyumba. Sasa landlord ni mwenye nyumba wa kiume, ambayo ile kwa Kiswahili tunasema baba mwenye nyumba. Kwa hiyo baba mwenye nyumba ni landlord, lakini hapa kwenye mabano landlady ni mama mwenye nyumba. Kwa hiyo mwenye nyumba anayemiliki nyumba ya watu kupanga wa kike ni landlady, anayemiliki nyumba ambazo watu wanaenda kupanga kwa upande wa mwanaume ni landlord. Kwa hiyo landlord baba mwenye nyumba, landlady mama mwenye nyumba. Kwa hiyo tena mwanzo mpaka mwisho, a contract will be being signed before the landlord or the landlady brings the keys. Mkataba utakuwa unasainiwa kabla mwenye nyumba hajaleta funguo au kabla ya mwenye nyumba kuleta funguo, ambapo sasa mwenye nyumba hapo landlord, baba mwenye nyumba, landlady mama mwenye nyumba. Twende katika mfano wetu wa tatu, example 3. Sasa na huu mfano wa tatu huko katika swali, kwa tutaangalia namna ya kuuliza swali na kujibu katika future continuous kwa upande wa passive voice. Number 3. What time will these products be being auctioned off? What time will these products be being auctioned off? Tuanze taratibu. Kwanza tafsiri yake inamaanisha ni muda gani bidhaa hizi zitakuwa zinapigwa mnada, au ni muda gani bidhaa hizi zitakuwa zinapigwa mnada. Hatua kwa hatua, what time inamaanisha muda gani, au ni muda gani, au je ni muda gani. What time will these products be being auctioned off? Ni muda gani bidhaa hizi zitakuwa zinapigwa mnada. These products inamaanisha bidhaa hizi au hizi bidhaa. Auction off ni kupiga mnada, to auction off ni kupiga mnada. Kwa being auctioned off. Kwa hiyo hapa auctioned ni past participle ya auction. Auction, auctioned, auction off, auctioned off. Tuangalie namna ya kujibu swali hili. Jibu mojawapo inaweza kuwa I think they will be being auctioned off from 3 p.m. to 6 p.m. I think they will be being auctioned off from 3 p.m. to 6 p.m. Ambayo inamaanisha ninadhani au ninafikiri zitakuwa zinapigwa mnada kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 12 jioni au hadi saa 12 jioni. Nadhani au nafikiri zitakuwa zinapigwa mnada kuanzia saa 9 mchana mpaka au hadi saa 12 jioni. Tuangalie pia jibu lingine ambalo linaweza katolewa kwa swali hilo hilo, na jibu hilo ni hili hapa: they will be being auctioned off all day long. Kwenye mabano kuna all night long, tafafanua moja moja. They will be being auctioned off all day long inamaanisha zitakuwa zinapigwa mnada kutwa nzima. All day long ni kutwa nzima, yani maana yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, kutwa nzima. Au wengine pia wanasema mchana kutwa, zitakuwa zinapigwa mnada mchana kutwa, au zitakuwa zinapigwa mnada kutwa nzima, zitakuwa zinapigwa mnada asubuhi hadi jioni. Wengine wanasema siku nzima, lakini hiyo siku ikiwa inamaanisha asubuhi mpaka jioni, sio ile siku ambayo ina saa 24. Lakini pia ingekuwa zinapigwa mnada usiku, usiku kucha au usiku mzima, sentensi ingetoa hii all day long na ikaweka all night long. Kwa hiyo sentensi ingekuwa they will be being auctioned off all night long. They will be being auctioned off all night long. Zitakuwa zinapigwa mnada usiku kucha. Zitakuwa zinapigwa mnada usiku kucha. Tumalizie na kipengele cha mwisho kwa upande wa hili swali la tatu, example 3, question number 3. Tuangalie namna nyingine pia ambayo unaweza kujibu, lakini ikiwa iko katika hali ya kukanusha. Kwa mfano unaweza kusema they will not be being auctioned off. They will not be being auctioned off. Kwa hiyo unapotaka kukanusha utaanza kiwakilishi, jina au majina, itafuata will, kisha itafuata not, afu itafuata be pamoja na being,
na kile kitendo chako ambacho kiko katika past participle, ndipo utakuwa umekanusha. Kwa hiyo will not. Kwa hiyo kumbuka tu will not, will not, will not kwa upande wa kukanusha, lakini katika sentence ambayo haiko kwenye swali. Ingekuwa katika swali hii will ingeondoka ikaja huku kabla ya they, ikawa will they not, hapo kama unakanusha. Kwa hiyo will utaitoa, kiwakilishi kitafuatana na not au jina litafuatana na not. Will they not be being auctioned off? Will they not be being auctioned off inamaanisha hazitakuwa zinapigwa mnada. Hazitakuwa zinapigwa mnada, ndio swali ingeweza kuwa hivyo kwa upande wa kukanusha. Lakini kwa kukanusha kawaida itakuwa ni kiwakilishi will not be being pamoja na kitendo ambacho kiko katika past participle. Baada ya kuona ufafanuzi huo wote, nitarudi tena mwanzo mpaka mwisho nisome kwa Kiingereza tu. Nadhani wewe ambao umekuwa mfuatiliaji wa makini kuanzia somo la kwanza kabisa la passive voice, hapa haupati changamoto yoyote. Hapa unapata tu kujua tofauti iliyopo kati ya tense hii na zile tense nyingine, lakini haikupi shida sana kuelewa ni kwa nini tunatumia past participle kwa mfano, labda ni kwa nini mtiririko uko hivyo, kwa sababu vile vitendo vingine japo viko katika nyakati tofauti, lakini vinakuwa vimekwisha kukupa mwanga kwamba kutoka tense moja kwenda tense nyingine, yale mabadiliko ambayo huwa kawaida yanafanyika yatafanyika pia kwa upande wa passive voice kwa mtindo ule ule. Number 1, at 11 p.m. we will be building the second classroom. At 11 p.m. we will be building the second classroom. At 11 p.m. the second classroom will be being built by us. At 11 p.m. the second classroom will be being built by us. Number 2, a contract will be being signed before the landlord or the landlady brings the keys. A contract will be being signed before the landlord or the landlady brings the keys. Number 3, what time will these products be being auctioned off? What time will these products be being auctioned off? I think they will be being auctioned off from 3 p.m. to 6 p.m. I think they will be being auctioned off from 3 p.m. to 6 p.m. They will be being auctioned off all day long, or they will be being auctioned off all night long. They will not be being auctioned off. They will not be being auctioned off.